Vingine ni kwa sababu wakati unabeba mke wako, unabeba na huyo mwanaume hukumstadi kwamba huyu mazingira yake amekulia wapi, ni soja au nyanya nyanya. Kwa sababu kama umebeba nyanya nyanya, jiandae kubeba mizigo. Jiandae kuamka asubuhi, kuwasha jiko, kufanya kila kitu. Maana ukimpa yeye utakwazika. Utachelewa kazini. Utajikuta umefyatua maneno kwa sababu yeye kuwasha jiko tu la gesi 30 minutes. Unamwambia we, I'm hurry. Anasema, oh, don't worry. Hey. Anachukua kiberiti sha mpaka kinazima. Oh my God. Sha. Oh my God. Sha. Kwa sababu hakuzoea. Kule nyumbani alizoea dada, fanya kazi wa ndani, mama. Sasa huko hakuna dada, hakuna nani. Kwa hiyo ukijua huyu ni wanyanyanyanya, beba mzigo. Huko ndio kumshinda shetani. Mwambie my wife, kaa pembeni. Sha, ka, pa. Angalia maji yakianza kuchemuka uweke nini na nini. Unamsaidia vitu vingine kwa sababu unajua aliyembeba ni wewe. Wewe si ulipenda sura na umbo, ulifikiri ndio ndoa. Kwa hiyo haya mapungufu mengine yavumilie. Umebeba wanyanyanyanya, umebeba mwanaume wanyanyanyanya. Ba mama, komaa kwenye hiyo nyumba. Wewe ndio sasa sema nina kichwa lakini kinategemea kiwiliwili kukigeuza. Sio oh, sasa wewe mwanaume gani? Mwanaume gani wenzako wanafanya hivi? Mwanaume gani? Wewe umemuuliza aliko kulia huyu. Sisi kule kwetu tuna magari fulani tunayaita Land Rover. Hata hapa yapo. Yale ya zamani yalikuwa yanawashwa kwa hendeli. Yani unachomeka lichuma fulani hivi, baba nayajua. Unachomeka ile chuma alafu una nani likiwaka. Yani pakia mizigo yoyote halikwami. Shida yake kuliwasha. Kuliwasha ndio shida. Yako siku hizi ndio yanaishia ishia. Kule Tanzania wameyasamehe na kodi, hayalipi nani kodi, kwamba nyie mmefanya kazi miaka yote, kwa hiyo mmesamehewa. Ukiliona hivi halina plate number, halina side mirror, halina indicator, yani dereva anaendesha kichwa kiko nje. Na yamepigwa marufuku kuja kwenye barabara ya lami. Yenyewe ni barabara za polipoli huko, yasombe mizigo, yakifika kwenye lami yanageuka yanaenda. Kwa hiyo yale shida yake ni kuliwasha. Kwa hiyo kama umeolewa na mwanaume Land Rover ya zamani, usimchukie. Mungu alikuleta wewe uwe hendeli. Wewe ndo wa kumuwasha. Akiwaka atafanya kazi sawa. Mfundishe biashara, mfundishe vitu mbalimbali, mfundishe vitu vingi. Baada ya kumsema mume wangu yupo yupo tu, sio kwamba yupo yupo. Mungu alikuleta wewe uwe ufunguo wake, maana shida yake ni kumuwasha. Amen. Kwa hiyo hii ndio shida, kwamba ndoa unaingia kuishi na mtu aliyekulia mazingira tofauti na ya kwako. Sasa kama mtu yuko tofauti na ya kwako, alafu mnaanza kuishi pamoja, sio kitu rahisi. Na ndio maana nimekwambia watu hawaambiwi ukweli kuhusu ndoa. Ndio maana mtu ana paniki kwenye kajambo kadogo tu, ana paniki kwenye jambo kadogo, ana paniki. Kwani kwa sababu gani? Alikuwa na ndoto za kwamba nikipata mwanaume atafanya moja mbili tatu, nikipata mwanamke atapata. Sasa akikutana na mwanamke tofauti na zile ndoto alizokuwa nazo, ndio shida inaanzia hapo. Sasa niliwaambia hapo katikati, wanaume ukishaoa tu ghafla unakatika mikono, unakatika miguu, Unakatika kila kitu, yani vyote vinakatika, unabaki mdoli fulani hivi. Unajua kwa nini unakatika mikono na kila kitu? Kwa sababu ulikuwa na dream, nikioa mke atanifulia, atanipikia, atafanya. Kwa hiyo kisha muoa tu unakatika saa hiyo hiyo, huna mikono, huna miguu. Kwa kila kitu unataka akifanye mama. Fua nguo, pika, fanya hiki, kama vile wewe mikono huna kabisa. Lakini kwa nini? Kwa sababu ulishakula faida kabla ya faida. Kumbe huyo mama na yeye alikuwa na ndoto kwamba Mungu nipe mume atakayenisaidia kupika, unipe mume ambaye tukawa tunafua wote, unipe mume ambaye yani mimi nikikata nyanya yanakata vitunguu, nikiwasha jiko yanasogeza sufuria, Baba, nakuomba katika jina lako Yesu mwenye neema kubwa na neema ndogo ndogo, nikumbuke mwanao. Sitaki kuolewa na Alishababu jitu katili, sitaki kuolewa na Boko Haramu ambaye hatanijali. Unipe mume mwenye kunijali Baba. Halafu natokeza unasema I love you, anasema I love you too, ila sina uhakika kama ni wewe. Sasa mwisho anakutana na yule mwanaume halimjali, linamrundikia mikazi mpaka amekuwa kama punda. Yaani amekuwa donkey wa familia. Mwisho mama anasema, Mungu wangu, hivi kweli ndio huyu niliye, ndio mume wa ndoto zangu huyu? Sasa nakuuliza swali, usitingize kichwa wala usionyeshe ishara. Kausha kama mwanajeshi anayekaguliwa. Nikuulize swali, unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zako? Usitikise kichwa wala usionyeshe ishara kwamba sio au ndiye. We kausha tu kwamba unafikiri huyu unayeishi naye ndio yule wa ndoto zake. Yaani uwe mkweli wa nafsi yako, na hata usionyeshe sura kama vile unasema maana atagundua mwenzako kwamba jamaa mimi sio wa ndoto zake. Yaani jitahidi kutabasamu wakati moyoni unasema mchungaji, kwa kweli mimi nilichemuka. Yaani huyu sio yule aliyekuwa kwenye. Kwa ndio maana tunaandaa semina hizi ili kukurudisha, ili uwe wa ndoto zake. Ndio maana tumesema timiza ndoto za nani? Za mwenzako, kwa sababu hakuna mtu duniani anayewaza kwamba Mungu nipe mwanaume atakayenipiga, atakayenitukana, atakayenisanya, atakayezira, atakayefanya. Hayuko. Kila mwanamke anaomba Mungu ampe mwanaume ambaye hata kikosea amuonye, amsamehe, yaishe. Kila mwanamke anawaza hivyo. Hakuna mwanaume anayewaza kwamba mimi unipe kama mama kenye kiburi, nikiongea hata kasiwe kananiangalia wala kujibu, nikiendelea kuongea akasema nimekusikia, talking too much. Hakuna ambaye mwanaume anatamani kuwa na mke wa namna hiyo, hayupo. Wote tunatamani kuona kama mwanamke kapore. Ukisema mama darling, darling, I'm here, yani unatamani mwanamke ambaye ukiongea na kusikiliza, kama vile wamama wanavyotamani kuona mwanaume ambaye akiongea akimsikiliza. Niliwaambia hakuna kero ambayo mwanamke haitaki katika maisha yake kama kuongea halafu uko busy na simu. Anaongea we uko kwenye TV. Ni vile tu hawana uwezo. Anatamani akazime. Mbona zima TV? Nisikilize kwanza mimi. Nikimaliza kuongea ndo uwashe TV yako. Kwa sababu hakuna kitu ambacho mwanamke anakitaka kama intention. Yaani kuonyesha kwamba yupo na we upo. Yaani hiyo ndio kitu mwanamke anakitaka. Ile anaongea unamwangalia, anasikia raha. Ndio maana wengine mnapigwa kwenye mabega.
Nasema, maana naona anaongea, wewe ni kama uko mbali, unamwambia ongea nakusikia. Nakusikia. No, anataka communication pia ya macho. Amen. Wenzetu hata kama kuna giza atakugeukia. Hata kama haoni. Haleluya. Bwana Yesu asifiwe. Kwa hiyo nimeweka utangulizi huu ili uweze kunielewa nitakapoanza kushusha nondo.